Habari za asubuhi na karibu sana katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti asubuhi ya leo kutokea nchini Tanzania. Moja kwa moja na kamata gazeti Mwananchi. Habari kubwa leo kutokea nchini Tanzania katika magazeti yote ni kuhusiana na habari ya vipodozi, pombe kulipia bima ya afya. Hii ni baada ya hapo jana Waziri wa Afya Ummy Mwalimu kuwasilisha bungeni muswada wa kutunga sheria ya bima ya afya kwa wote. Ummy Mwalimu alisema mfumuko huo utagharamia matibabu ya magonjwa sugu ya muda mrefu ikiwemo saratani ya magonjwa ya figo, huku akibainisha kwamba chanzo cha fedha kitakuwa fedha zitakazotengwa na bunge, uwekezaji wa mfuko, misaada ya wadau, ushuru wa vinywaji vikali, vinywaji vyenye kaboni, vipodozi, kodi za michezo ya kubahatisha, vyombo vya moto, tozo za miamala kwa kadri Wizara ya Fedha itakavyopendekeza. Aidha, mfumuko utagharamia bima ya afya bila malipo kwa watu wasio na uwezo ambao kwa mujibu wa takwimu za utafiti wa mapato na matumizi ya kaya binafsi Household Budget Survey, watu bilioni 15,800,756 sawa na asilimia 26.4 Tanzania bara hawana uwezo, ambao ni sawa na kaya milioni 3,637,121. Wasio na uwezo na wanaoishi katika umaskini uliokithiri ni milioni 4,044,843, sawa na kaya milioni 1,113,513. Kwa undani zaidi, kamata moja ya gazeti leo ili upate undani wa habari hii kuhusu mpango huu wa bima ya afya kwa wote ambao unaonekana kuwa ni sehemu ya mageuzi makubwa katika sekta ya afya nchini. Makonda atoa agizo la CCM kwa Majaliwa. Polisi awakaanga wenzake kizimbani wahukumiwa kifo. Sintofahamu vibari chopa ya Chadema. Mariam ahitimisha siku 6 za ushahidi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 22. Kamata gazeti Mwananchi uweze kufahamu zaidi. Na kamata gazeti Majira asubuhi ya leo mkononi mwangu limeandika bei ya petroli, diesel au heni da LSF kuimarisha utoaji msaada wa kisheria. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili la Majira asubuhi ya leo. Askofu amsifu Samia ushindi wa Tulia IPU. Makonda awapa maelekezo Majaliwa waziri Silaa. Habari pia ukitaka kufahamu zaidi kamata gazeti Majira ukurasa wa 4 imeandikwa hapo. Ujerumani yaomba radhi wa Tanzania. Ukitaka kufahamu zaidi kuhusiana na hii habari kamata gazeti Majira, nenda katika ukurasa wa 4 imeandikwa hapo. Muswada bima ya afya bungeni kwa kishindo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Moja kwa moja na kamata gazeti Nipashe mkononi mwangu asubuhi ya leo limeandika vilevi, kamari, simu msingi bima ya afya. Asiye na bima hapati leseni udereva, passport, line ya simu, haruhusiwi kidato cha 5. Utakufahamu zaidi habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Nipashe. Mke wa bilionea Msuya aweka wazi mgawanyo hisa kampuni. Hoja 6 Jamhuri rufani kupinga kuachwa Sabaya. Mikopo makundi maalum yarejea na utaratibu mpya. Utaratibu gani? Kamata gazeti Nipashe, habari hii ipo katika ukurasa wa 5, imeandikwa hapo. Makonda, ukiitwa mstaafu pumzika, acha kipaza sauti. Habari imeandikwa katika kurasa ya 3 ya gazeti hili la Nipashe asubuhi ya leo. Mafao wenza wa vigogo yashitua. Takufahamu zaidi kamata gazeti Nipashe kurasa ya 3, habari imeandikwa Moja kwa moja na kamata gazeti Habari Leo limeandika Spika atoa ushauri malipo kwa wenza kwa viongozi, watoto wa kiume waongoza vifo chini ya miaka 5, mjane wa bilionea Msuya aendelea kujitetea. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Habari Leo. Bima ya afya kwa wote sasa dhahili, Watanzania milioni 15.8 kulipwa. Mfumuko maalumu kugharamia wasiojiunga kuadhibiwa. Takufahamu zaidi kamata gazeti ya Habari Leo, nenda katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo. Mahakama yasikiliza hoja 6 kupinga Sabaya kuachwa. Dereva gari la shule mbaroni kifo trafiki. Habari ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo. NMB CRDB zaendelea kung'ara sekta ya fedha. Ujerumani yaomba radhi ukatili wa wakoloni. Habari hii kutaka kufahamu zaidi kamata gazeti ya Habari Leo, nenda katika ukurasa wa 4. Nape wananchi wataelezwa kodi zinavyotumika. Na kamata gazeti Uhuru asubuhi ya leo mkononi mwangu limeandika yametimia hatimaye, waziri wa afya Ummy Mwalimu awasilisha bungeni muswada wa bima ya afya kwa wote, utamwezesha mwananchi kupata huduma za afya bila kikwazo cha fedha pindi anapohitaji matibabu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Uhuru asubuhi. Kongamano la kihistoria UWT miaka 3 ya Rais Mwinyi, wazee wa CCM wakoshwa mageuzi makubwa Zanzibar. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili la Uhuru asubuhi ya leo. Kibano kikundi kinachodaiwa milioni 100 na halmashauri. Habari inaandikwa katika ukurasa wa 16 wa gazeti hili la Uhuru. Nape atoa maagizo mazito kwa ma-RC. Ujerumani yaomba radhi kwa uovu enzi za ukoloni. Makonda atema cheche Dodoma. Takufahamu zaidi kamata gazeti Uhuru, nenda katika ukurasa wa 3. Habari hiyo imeandikwa hapo moja kwa moja. Na kamata gazeti wa Machinga mkononi mwangu limeandika bima ya afya kwa wote yagusa wasiojiweza, sasa kupewa bima ya afya bure. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Wamachinga. Dr. Mwinyi, mpango wa kufungua Pemba unakwenda vizuri. Shilingi bilioni 13 kujenga stendi ya mfano Geita mjini. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Wamachinga. Chama cha Mapinduzi cha washukia mawaziri. Waziri Mkuu Majaliwa atakiwa kusimamia na kumaliza migogoro ya ardhi nchini ndani ya miezi 6. Habari ukitaka kufahamu zaidi kamata gazeti wa Machinga asubuhi ya leo limeandika hapo moja kwa moja. Na kamata gazeti Jamvi la Habari mkononi mwangu asubuhi ya leo limeandika Dr. Samia afanya makubwa Karatu, Makonda aibua hisia tofauti. Utakufahamu zaidi kamata gazeti Jamvi la Habari, nenda katika ukurasa wa kwanza, habari hiyo imeandikwa hapo. Na kamata gazeti la mwisho mkononi mwangu ambalo ni gazeti Mwanaspoti asubuhi ya leo limeandika wakubwa ni hawa, Jumapili ya Simba, kocha watatu maarufu. Kocha gani hawa maarufu? Kamata gazeti Mwanaspoti asubuhi ya leo uweze kuwafahamu. Hebu sikieni mkwara wa Saka. Habari pia ukitaka kufahamu zaidi kamata gazeti Mwanaspoti, nenda katika ukurasa wa kwanza, imeandikwa hapo. Kufikia hapo sina la ziada katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti asubuhi ya leo kutokea nchini Tanzania. Kwa habari zingine zaidi hakikisha tu umegusa kiarama cha kusubscribe YouTube channel yetu ya Habari Plus ili uwe wa kwanza kupata habari zote kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania kwa uharaka na ufasaha zaidi.
Tukutane tena wakati mwingine katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti, lakini endelea kufuatilia chaneli yetu kwa habari zingine zaidi. Mimi ni George M.